Nani alikuwa nyumbani, kwa sababu hapa si leo tulikuwa tuko home, lakini wao ndo kama wako nyumbani. Kwa hata mechi ya pili haina tofauti yote. Hata sisi tungekuwa tuko nyumbani mara tatu kokote, tucheze hapa, tucheze Chamazi, hizi timu mbili kokote zinapoenda wao ziko nyumbani tu, hazijawahi kufeel away atmosphere kokote. Labda kimataifa kiko hapa Tanzania, waende mkoa wote, wacheze Dar es Salaam, wacheze mkoa wote, wao wako nyumbani tu. Kwa hiyo hiyo haina tofauti yote.
Kikanuni nyewe ndio mlikuwa nyumbani, lakini tumeona malalamiko yao wakati wanawasili hapa kusema kwamba vyumba vya kubadilishia nguo vilikuwa vina harufu mbaya. Hili kwenu nyinyi mmelisikia?
Ukiruhusiwa saizi kwenda na wewe mwenyewe unaweza ukaenda hapo na hiyo harufu utaisikia pia.
Hiyo harufu ipo pale.
Ipo hata upande wetu ukienda utaisikia hiyo harufu.
Manake sio kwenye vyumba vyao vya kwao pekee.
Wewe sasa hivi toka nenda hapo ndani. Mpaka sasa hivi wewe tukimaliza hapa nenda nani? Kasikie.
Kwamba hata kwenye vyumba vyenu pia ipo.
Nakwambiaje, mimi kwetu upande huu huku. Unaona huku kulia? Ukimaliza hapa nenda. Nenda kasikie mwenyewe hiyo harufu. Sawa.
Na nani unahisi yani inatokana na nini hiyo harufu?
Mimi siwezi kujua, mimi mwenyewe nimesikia tu hiyo harufu.
Mmetumia hivyo vyumba.
Si hatukutumia, tumetumia mwisho kabisa huko. Yeah. Poa.
Asante sana baba.